Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo sikiliza tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Wapendwa wana kongamano, lengo kubwa sana la hii mada ya imani ni kuimarisha imani. Kufanya nini?
Kuimarisha imani
na kuamsha mwamko mpya wa imani. Mambo mangapi hayo? Mawili. Kuimarisha na kuwa na mwamko mpya.
imani
Yale ambayo tumeyaacha, tuyafanyi tena, turudi kwenye misingi kama alivyoweza Baba Askofu kwenye ile mada ya kwanza. Na imani ni zawadi. Imani ni Imani, jamaa tuongee, imani ni Zawadi.
zawadi. zawadi.
Imani ni zawadi. Imani tunapaswa kuitunza. Moja, kuitunza. Twende. Kuitunza, kuipenda, kuienzi, kuithamini. Ndio imani yenyewe hiyo. Lazima tuitunze, tuipende, tuienzi na tuithamini na kuirithisha vizuri. Sasa mambo nilisema machache. La kwanza, tunarudi pale kwenye Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Bila mimi hamwezi kufanya
lolote.
Hamwezi lolote bila mimi. Ndio maana kauli mbiu inasema katika, ndio maana yake. Kauli mbiu iko pale katika Kristo, na kauli mbiu ilifanywa kazi kweli. Baba Askofu alitualika, tumeenda kwenye kumwabudu Yesu wa Ekaristi, kwanza maadhimisho la misa takatifu, tukamwabudu Yesu wa Ekaristi kwa lisali moja, tafakari kubwa, baadaye ndio Mungu Roho Mtakatifu akaiangaza kauli mbiu, na kweli ina uzito wa pekee sana. Baba Askofu ataeleza baadaye katika ile hati itakayotolewa kwa ajili ya kuongoza mambo haya ya sinodi. Kumbe tunarudi tena pale katika Kristo, kwa sababu bila mimi hamwezi kufanya neno lolote, ni yeye tu. Namba mbili, kwenye mazungumzo Padre ameligusia sana, Padre Albert, kutangatanga katika imani. Kufanya nini? Na imetuingia. Kuna watu wanaondoka leo, anatoka Katoliki anaenda mahali pengine, hata hapo anaona hapatoshi, anaenda pengine tena, anazunguka, baadaye anasema hata hivyo nimeshakosea, anarudi tena kwenye Katoliki. Sasa hiyo ni kutangatanga. Kufanya nini? Tutulie katika imani. Tulie katika imani. Tutulie. Na hii kutangatanga inaongozwa na hizi injili za mafanikio, kwamba njoo utapata hiki, njoo utapata kile, hivyo. Na sasa vijana wetu, wanafunzi wengi wanaenda kuchukua chumvi kwa nani? Kwa nani? Mnafahamu kwa nani? Kwa Mwamposa? Wanachukua chumvi huko, wanakuja wanalala kwenye, hawasomi tena. Wakati wa mtihani wa form 4 na form 6, eti wanaweka chini ya mto, wanalalia, basi watapata division 1. Watapata kwa division 1? Uongo, uongo. Watulie katika imani. Na watu siku hizi wanaenda kununua mafuta, sijui wapi. Mafuta matakatifu yako hapa yanatengenezwa siku ile ya nani, ya kubariki mafuta hapa kanisa kuu. Sasa baada ya hapo unahangaika tena kutafuta mafuta huko. Tulia kwenye imani. Tulia kwenye Tulia kwenye Jambo la tatu, utulivu.
imani. imani.
Utulivu katika maadhimisho matakatifu. Jamani, Dominika, amri ya tatu inasemaje? Amri ya tatu inasemaje? Cha kitakatifu siku ya sasa. Tutulie. Watu wengine ni kuharakisha misa iwe haraka, tunawahi, tunapanga mambo ya vikundi vyetu Jumapili, Dominika ndio kupanga mambo ya vikundi kwenye vikoba, sio kwenye SACCOS, kwenye kitu gani. Kwa hiyo tunaharakisha harakisha. Tusipotulia katika maadhimisho, bado hii sinodi haijatuletea mabadiliko. Tutulie. Tumepewa wiki nzima, tumepewa mwaka mzima, tumepewa wiki nzima, tunafanya shughuli zetu. Dominika hiyo ni siku takatifu. Tutulie kwenye imani, tutulie kwenye maadhimisho. Yaani tuende misa, tumalize tuende baraka jioni. Ndio mapokeo yetu mazuri ya jimbo la Moshi. Kumbe Mungu ametupatia masaa mengi na tuyatumie. Na mwisho, Baba Askofu ametualika turudi katika misingi. Turudi katika misingi. Turudi katika misingi ya imani yetu. Sala, Baba Askofu ameliongelea, Baba Joseph amelizungumza, na pale wazungumzaji wetu wamezungumza kuhusu sala. Sala, turudi kwenye misingi ya sala, sala za mapokeo, sala tunazosali kule nyumbani, kwenye familia. Hapo tutatoka. Kinyume na hapo hapana.
Turudi kwenye neno la Mungu, neno la Mungu. Turudi kwenye maisha ya sakramenti. Tupokee sakramenti ya Ekaristi Takatifu tukiwa tumejiandaa vizuri. Tuende kwa sakramenti ya kitubio jamani. Hayo ndio atufanya turudi kwenye misingi ya imani yetu. Lazima tunapotafakari kuhusu hii swala la imani, swala la jimbo na kutawishi imani katika jimbo la Moshi, lazima turudi katika hii misingi. Hivi majuzi nilikuwa na tafakari Danieli sura ya 12 aya ya 3. Nimeipenda kweli, na itafakari na ifikiria. Danieli sura ya 12 aya ya 3. Anasema hivi: wale wanaowafundisha wengine kutenda mema watang'aa kama nyota. Wanaofundisha kufanya kitu gani? Kutenda mema. Tuwarithishe na kufundisha imani, kutenda mema. Tujifunze neno litutie nguvu. Tujifunze kutenda mema, tuwafundishe watu kutenda mema, waishi imani Katoliki, waishi misingi ya imani, ndiyo kuwafundisha wengine kutenda mema, tuweze kung'aa tena, tuweze kung'aa milele. Kumbe wapendwa, namalizia kwa kusema sinodi ni sasa. Sinodi ni sasa. Mwambie jirani, sinodi ni sasa.
Sinodi ni sasa.
Mwambie kwa ukali kabisa, sinodi ni sasa. Hakuna kesho, tuanze mabadiliko. Kama ulikuwa usali ufanye nini? Ndio hivyo, ndio sinodi yenyewe. Sasa tufanye mabadiliko, hatutaenda, tutabaki tu pale pale sinodi, sinodi mwaka unapita. Lazima tuanze sasa. Pale ambapo familia isali pamoja, waanze kusali pamoja. Wale ambao wamelegea kwenye kusakramenti warudi kwenye maisha ya sakramenti. Sinodi ni sasa. Sinodi ni sasa. Na tunasema tufanye yote upya katika, sio mmoja, sio mawili, kufanya yote. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Ndio maana kweli kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu, Mhashamu Baba Askofu ameona ni vyema na ni vizuri tuanze kuwa na makongamano kama haya. Jamani, utasema hujafaidika kitu leo, siku ya leo kweli? Mliofaidika nyosheni mkono na tumshukuru Mungu, pigeni makofi na vigelegele. Basi hiyo ndiyo maana ya kongamano la Kikatoliki. Tunakutana, tunapata mafundisho mazuri kama tulivyoyapata, basi hayo yatatusaidia kusonga mbele.